Gilly Bonny Online TV.
Miradi ya barabara itakayotekelezwa kwa utaratibu wa PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ujenzi wa barabara kwa kutumia utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi, yani Public Private Partnership PPP, Wizara inaendelea na manunuzi ya makandarasi kwa ajili ya ujenzi wa expressway kutoka Kibaha Chalinze Morogoro yenye urefu wa kilomita 205. Hadi sasa kazi inayoendelea ni uchambuzi, yani evaluation, wa makandarasi walioonyesha nia, yani expression of interest, ya kutekeleza mradi kwa sehemu ya kutoka Kibaha Chalinze yenye urefu wa kilomita 78.9. Kwa upande wa sehemu ya Chalinze Morogoro yenye urefu wa kilomita 126.1, mshauri elekezi anaendelea na kazi ya upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa na mradi wa mkubwa hapa nchini ambao utatekelezwa kwa utaratibu huu wa PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya barabara na madaraja umeonyeshwa katika kitabu changu ya hotuba ya bajeti kutoka ukurasa wa 7 mpaka ukurasa wa 43. Viwanja vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, TANROADS imeendelea kutekeleza miradi ya uendelezaji wa viwanja vya ndege ambapo ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Songea na Mtwara umekamilika. Aidha, kazi za ukarabati wa barabara za kutua na kurukia ndege pamoja na eneo la usalama, usimikaji wa taa za usalama na taa za kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Songwe zimekamilika. Kwa sasa mkandarasi anaendelea na kazi ya kumalizia jengo au ujenzi wa jengo la abiria ambapo utekelezaji wake umefika asilimia 98. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Sumbawanga, Shinyanga, Tabora na Kigoma umeanza na makandarasi wako katika hatua za maandalizi. Mwenyekiti, kuhusu mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, utekelezaji wa package 1 unahusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege, barabara ya maungio, maegesho ya ndege, uzio wa usalama, barabara za kuingia na barabara za kuingia na kutokea kiwanjani, maegesho ya magari na usimikaji wa mfumo wa taa za kuongozea ndege umefikia asilimia 18. Aidha, utekelezaji wa pakeji 2 unaohusu ujenzi wa jengo la abiria, jengo la kuongozea ndege, kituo cha zimamoto, kituo cha hali ya hewa na vituo vidogo 8 vya kufua umeme unaendelea na umefikia asilimia 2. Kuhusu kiwanja cha ndege cha Musoma, kazi ya upanuzi na ukarabati wa barabara kutua na kurukia ndege, maegesho ya ndege, barabara ya kiungo na uzio wa usalama unaendelea na utekelezaji wake umefikia asilimia 47. Utekelezaji wa miradi wa viwanja vya ndege umeonyeshwa kwenye kitabu changu cha hotuba ya bajeti kutoka ukurasa 51 hadi 54. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara kupitia wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA iliendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa vivuko na maegesho ya vivuko katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kuhusu utekelezaji wa kina wa miradi ya ukarabati, ununuzi na ujenzi wa vivuko hadi mwezi Aprili mwaka huu umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 45 hadi 47. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia wakala wa majengo Tanzania yaani TBA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa nyumba na majengo ya serikali katika mwaka wa fedha 2022/23. Utekelezaji wa kina wa miradi ya wakala wa majengo Tanzania TBA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 47 hadi ukurasa wa 49. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, utendaji wa taasisi zilizo chini ya sekta ya ujenzi kuanzia bodi ya mfuko wa barabara, wakala wa majengo Tanzania, bodi ya usajili wa wahandisi, bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, bodi ya usajili wa makandarasi, Baraza la Taifa la Ujenzi, kituo cha usambazaji wa teknolojia katika sekta ya ujenzi na usafirishaji umeonyeshwa katika hotuba yangu ya kitabu cha bajeti kuanzia ukurasa wa 54 hadi 67. Sekta ya uchukuzi fungu 62. Bajeti iliyoidhinishwa na fedha zilizotolewa kwa mwaka wa fedha 22/23. Bajeti ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 sekta ya uchukuzi iliidhinishiwa shilingi bilioni 94.546 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu shilingi bilioni 71.955 sawa na asilimia 76.11 zilikuwa zimetolewa.
Bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 sekta ya uchukuzi iliidhinishiwa shilingi trilioni 2.041 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla shilingi trilioni 1.847 sawa na asilimia 90.51 zilikuwa zimetolewa. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji huduma. Kwanza, udhibiti wa usafiri kwa njia ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, udhibiti wa usafiri wa barabara unatekelezwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, yani LATRA. Mamlaka hiyo inadhibiti utoaji wa huduma za usafiri wa kibiashara kwa abiria na mizigo ikihusisha mabasi, malori, taksi, pikipiki za magurudumu matatu na za magurudumu mawili. Utendaji wa kazi wa udhibiti wa usafiri kwa njia ya barabara umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 69 hadi 74. Huduma za usafiri kwa njia ya reli, Shirika la Reli Tanzania yani TRC. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wizara imeendelea na ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219 uliogawanyika katika vipande vitano kama ifuatavyo. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, hatua ya utekelezaji iliyofikiwa kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 ni asilimia 98.14. Morogoro Makutopora yenye urefu wa kilomita 422 ni asilimia 93.83. Isaka Mwanza yenye urefu wa kilomita 341 asilimia 31.07. Makutopora Tabora yenye urefu wa kilomita 368 umefikia asilimia 7, na Tabora Isaka yenye urefu wa kilomita 165 ujenzi umefikia asilimia 2.39. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu ya mwaka 2022/23 tuliahidi kuanza maandalizi ya ujenzi wa awamu ya pili ya reli ya standard gauge. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imeanza ujenzi wa reli ya SGR kwa awamu ya pili katika kipande cha Tabora Kigoma yenye urefu wa kilomita 506 ambapo ilisaini mkataba na kampuni ya CCECC na CRCCC kutoka China, na kwa sasa mkandarasi anakamilisha maandalizi ya ujenzi. Utendaji na utekelezaji wa miradi ya reli kupitia TRC umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 75 hadi 77. Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia TAZARA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia TAZARA, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu TAZARA ilisafirisha jumla ya tani 244,492 za mizigo na jumla abiria 765,706 kwa njia ndefu. Utendaji wa TAZARA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 78 hadi ukurasa wa 80. Udhibiti wa huduma za usafiri kwa njia ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC inaendelea kusimamia ulinzi na usalama wa vyombo vya usafiri kwa njia ya maji na kudhibiti uchakavu wa mazingira unaotokana na shughuli za usafiri majini. Mheshimiwa Mwenyekiti, TASAC imeendelea kusimamia ujenzi wa kituo kikuu cha uratibu wa shughuli za utafutaji na uokoaji za kikanda kitakachojengwa eneo la Ilemela huko mkoani Mwanza. Kwa sasa mkandarasi tayari amekabidhiwa eneo kwa ajili ya kuanza shughuli za ujenzi na kazi hiyo inatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 18. Vile vile mkandarasi amepatikana kwa ajili ya kujenga vituo vidogo vitatu vya utafutaji na uokoaji katika maeneo ya Kanyala mkoani Geita na Nansio huko Ukerewe na Musoma mkoani Mara. Na kwa sasa maandalizi ya ujenzi yanaendelea. Utendaji wa udhibiti wa huduma za usafiri kwa njia ya maji na utekelezaji wa miradi mbalimbali umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 80 hadi 84. Huduma za uchukuzi katika maziwa makuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia kampuni ya huduma za meli MSCL imeendelea kutoa huduma za usafiri na usafirishaji kwenye maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, MSCL ilisafirisha abiria 170,137 na tani za mzigo 18,909.
Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile serikali imeendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa meli zinazotoa huduma katika maziwa makuu. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ujenzi wa meli ya MV Mwanza ulifikia asilimia 83, ukarabati wa meli ya MV Umoja ilifikia asilimia 75.8 na ukarabati wa MT Sangara ulifikia asilimia 90.7. Aidha, serikali kupitia MSCL iko katika hatua za mwisho za majadiliano na mkandarasi ili kuwezesha kuanza ujenzi wa meli mbili katika ziwa Tanganyika, meli moja katika ziwa Victoria na Chelezo katika ziwa Tanganyika. Hatua iliyofikiwa ya ukarabati wa MV Liemba hadi sasa ni kuwa mkandarasi amepatikana na mkataba wa kuanza kazi za ukarabati wa meli hiyo unatarajiwa kusainiwa kabla ya mwisho wa mwezi wa Juni mwaka huu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.